Ya kwamba tutasaidiana na wale wanajenga manyumba Nairobi, tuwasaidie ili wajenge nyumba badala ya wewe mwananchi kulipa renti ya 8,000 kila siku, utalipa mortgage ya 8,000. Baada ya miaka 10 ama miaka 15 nyumba inakuwa yako. Hakuna haja ya wewe kupanga nyumba miaka yote. Katika program ya low cost housing tutahakikisha kwamba tunawasaidia wale wote wanatusaidia katika kujenga manyumba Nairobi hii na Kenya yote, ili tuhakikishe kwamba Wakenya wengi wanamiliki ile manyumba wanaishi, so that we can increase the ownership of property in Kenya by the majority of the citizens of our great country. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na nyinyi wangwana wa jua kali, nataka munisikize kwa makini. Jua kali katika taifa letu la Kenya inaajiri watu zaidi ya milioni 3. Na mimi nataka niwaambie wangwana wa jua kali, hiyo jua kali tutabadilisha jina yenu muitwe manufacturing, kwa sababu jua kali ndio tunafanya biashara ile mingi. Na mimi nataka niwaambie wangwana wa jua kali, we are going to use the jua kali sector to create the industrial revolution in our country, ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu wale wanafanya biashara yao kwa jua kali kando kando ya barabara, tupange mahali pazuri ambayo itajengwa na serikali ya Kenya, muweze kufanya biashara yenu, muweze kufanya value addition, muweze kufanya agro processing, tuongeze dhamana, tuzalishe mali, tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira, tuondoe umaskini na tuwe na taifa ambayo sisi wote tunaweza kujivunia. Mnanisikia wangwana wa Kanairo? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wale majamaa wa kuzimia ati wanataka kuendelea ati kukopa pesa, ati wanataka kuendelea na capital intensive projects ambayo inafaidi watu wachache. Tunataka tuwaambie hii serikali ya mahasla tutabadilisha hiyo maneno. Tutawachana na kukopa pesa, tutatafuta investment. Tutawachana na capital intensive programs, tutatafuta labor intensive programs ili tuweke pesa kwa mifuko ya wananchi wengi na tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana Kanairo? Na jambo la nne, nataka nikuambie boss. Sawa sawa. Nataka nikuambie mdosi. Sawa sawa, naona unapiga salute. Ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wewe ambaye unalipishwa shilingi 500 saa hizi, tutakupunguzia iwe shilingi 250 ama 300 kila mwezi. Na wewe mwananchi ambaye huna uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya jameni aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Tumekubaliana Kanairo? Kamulu, tutatembea pamoja. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! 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 Ati wanaturingia ati Kanairo ati ni city ya mabwenyenye. Si Kanairo ni city ya mahasla? Ni ya mahasla, si mahasla? Si ni city yetu hii? Na mwaka huu tutatengeneza serikali ya mahasla Nairobi City na Kenya mzima. Ndio tuanze kushughulika na yale mambo ya muhimu kwa mwananchi wa kawaida. Tulikuwa na mpango ya transformation ya kilimo, wakaisabotage ndani ya Big Four wakitumia ile mambo yao ya handshake. Leo chakula imepanda bei katika Kenya, ni kweli ama si kweli? Leo bei ya unga imepanda, ni kweli ama si kweli?
Serikali ya mahasla, kwa sababu sisi tumelala njaa. Mimi nataka niwaambie, tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikisha kwamba kila mkulima anazalisha chakula ya kutosha, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea yenye imepunguzwa bei. Saa hii wanalipa mbolea shilingi 6,000, tutateremsha chini mpaka shilingi 2,500. Tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha, kila Mkenya aweze kwenda katika madukani anunue chakula kwa bei nafuu, ndio tuondoe matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Unajua my friend, shida ya hii taifa letu ni hawa majamaa wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Shida ya taifa letu ni hawa majamaa hawajawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika hata siku moja. Hawa ni majamaa walizaliwa wakipelekwa na magari. Mimi nataka niwaulize, kama mtu hajalala njaa siku moja, anajua kulala njaa ni kitu gani? Anajua bei ya chakula? Anajua bei ya unga? Anajua bei ya mafuta? Anajua bei ya mafuta taa? So mimi nataka niwaulize, this is the year, si ndio? Tushakubaliana? Tushakubaliana? Tunatembea pamoja? Tuko pamoja? Hebu nione wala wanasema tuko pamoja. Basi niko hapa na wadosi viongozi wenzangu. Niko hapa na ndugu yangu Musalia Mudavadi. Mnataka kusikia sauti ya ma-DVD? Mnataka kusikia sauti ya ma-DVD? Wapi microphone apatiwe ma-DVD hapo?
Kamulu hoye! Kamulu hoye! Hebu nione kama hawa watu wanajua mko hapa. Mnajua earthquake? Kunja! Tingiza! Sema earthquake! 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 Leo tunataka, leo, kesho na kesho kutwa, tunataka tutembee Nairobi mpaka iwe na earthquake, wale wa kuzimia wapate kizunguzungu. Tunaelewana kabisa? Mimi nataka nijue kama mmeshika network, na nitajua vile mtanijibu. Mko tayari kunijibu? Kwa sababu mimi sijui, lakini nataka nijue kama mnajua. Kilo moja ya sukari ni pesa ngapi? Ni ngapi? 160. Haya, kilo moja ya maziwa sasa, lita moja ni ngapi? Ni ngapi? Ngapi? Na petroli lita moja ni ngapi saa hizi? Ni ngapi? 150. Kweli mimi naona mmeshika network. Nataka nimwambie hadithi. Mimi nilikuwa kule Chavakali. Mnajua Chavakali? Huko Ingo. Sasa nikauliza watu kule waniambie bei ya kilo moja ya sukari. Unajua walishindwa kuniambia. Nimweleze kwa nini? Kwa sababu bei imeenda juu sana, hawanunui siku hizi. Sasa nilipouliza nieleze ni bei gani, wakashindwa kunieleza. Tunaelewa kabisa? Kwa hivyo hali ya maisha imebadilika, imekuwa mbaya, imekuwa ghali. Jambo la pili, mimi nataka nishikilie pahali Deputy President amesema. Hawa jamaa wa kuuzimia wametuweka kwa hali mbaya. Si nyinyi hapa chini mnafuliza? Wote. Na wote mko kwa CRB. Hebu nione yule ambaye hayuko kwa CRB. Na yule yuko kwa CRB, hebu inua mkono. Sasa mnazama. Si ndio? Mnazama.
Sasa wacha nimwambie yale ambayo hawamwambii. Sisi hapa wananchi wa Kenya wako kwa CRB, na yale madeni ambayo Deputy President amezungumzia, yale watu wa kuzimia wametuweka ndani, nao pia wameweka taifa la Kenya kwa Fuliza ya ulimwengu. Mnanielewa? Wameweka Wakenya kwa CRB ya ulimwengu, wanaitwa Moody's ama wanaitwa Standard and Poor's. Yaani kule sisi pia tunapimwa, tunapimiwa hewa kwa sababu watu wa kuzimia wametuharibia. Na hapo sasa ndio mnaona bei ya chakula inaharibika. Mnaelewa sasa? Hapo ndio mnaona bei ya petroli inaenda juu. Hapo ndio mnaona gharama ya kupeleka mtoto shuleni ina shida. Na ndio kwa sababu tunasema sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tutoe Kenya kwa CRB ya ulimwengu, tuchague William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ili tujikomboe, si ndio? Hebu nione wale wako tayari tujikomboe. Kwa hivyo kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kujikomboa kutoka kwa yale madeni watu wazimia wametuzimia kule ng'ambo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana hapo anaitwa Moses Kuria.
Watu wa Kamulu hamjambo? Hamjambo tena? Murega. Nisalimieni kwa mkono nifurahi. Sasa tumekuja na timu yetu. Na unajua sasa tuko na timu mbili zimejitokeza. Mmeona? Timu ile ingine inasema inataka kuendelea na mambo ile Uhuru ameendesha Kenya. Na wamesema ati nyinyi watu wa Nairobi mmefurahia vile mambo iko. Mmefurahia hamjafurahia? Mmefurahia? Nani hapa ako na pesa mfukoni? Nani hapa hana shida ya school fees? Nani hapa hana shida ya chakula? Nani hapa hana shida ya maji pahali mnakaa? Hiyo ndio mnataka tuendelee nayo? Ndio mnataka tuendelee nayo? Sasa tunataka kuambia wale watu, wakati wa mabadiliko umefanya nini? Umefanya nini? Andũ aya ndĩra tũkamagũithia hecoreka mũndũ. Nĩtũraiguithania? Tuko pamoja, tuko pamoja. Na mimi najua hapa si tunasema form ni kujituma. Mimi nataka kujituma, nikae karibu na hasla mpaka watu wa Kamulu wapate title zao, kila mtu hapa. Mnataka tufanye kazi na hasla, tuwapatie titles, tufanye hiyo kazi. Kitu ya mwisho, na niongee na wale watu wanasikia ile lugha naongea. Nĩmũĩ Sakaja? Nĩmũĩ Sakaja? Nĩmũĩ mũndũ ũcio marabingana na Sakaja atũmĩtwo nĩ itonga? Nĩmũramenya ũguo? Nĩmũramenya mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa kũgitĩra indo cia itonga? Na inyuĩ mũtũre na ng'aragu. Andũ aitũ nake ndĩmũgũithagia niĩ? Nĩndĩmũgũithagia? Nĩndĩmũgũithagia? Ũyũ nĩ niĩ ngũmũrora nĩguo? Nĩ niĩ ngũmũikara pampa? Kura nĩ mũkũmũhe? Ta nyonia arĩa mũkũhe Sakaja kura. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana.
Asante sana. Niko hapa na jamaa.
Haya, Kamulu hamjambo? Hamjambo tena. Mũrĩega? Mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie. Ona ciathira kara, ona mũtu warema kũgũrĩka, ona maguta mongererwo, ona mwahatĩrĩrio. Nĩ mũĩ tugaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Itigarĩte thikũ cigana? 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 Itigarĩte thikũ cigana? Imebaki siku 60 na na? Unajua mtu akifungwa jela unahesabu zile siku zimefanya nini? Nyinyi mnahesabu? Mnahesabu zimebaki siku ngapi? Siku za ngapi? Mtaamuka asubuhi mapema. Saa ngapi mtaamuka? Unajua Unajua hii serikali ya handshake imepandisha kila kitu, bei ya unga, mafuta ya kukaanga, mafuta ya taa. Sasa wakituambia tuendelee hiyo na hiyo mzee, si kila kitu itapanda. Njia ya kupunguza bei ya vyakula ni kufukuza mtu ya kitendawili na kuweka William Ruto, ndio tupunguze bei ya chakula. Tuko tayari andũ aitũ, nyũmba itũ nĩ mwĩharĩirie tũingate kĩmũndũ kĩu nĩgetha tũgũithie bei ya mũtu na maguta ma tawa na maguta ma kũruga na tũthondeke gĩthomo gĩtuĩke kĩa burĩ. Nĩguo mũrenda? Nĩ mwĩharĩirie biũ? Nĩ mũkwenderio guoya? Inyuĩ no mwenderio guoya? Nĩ mũrĩaga kwa mũndũ? Eh? Nĩ tũkũrũgama na njamba ĩno. Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Na unajua sisi hatuna shida na mtu yeyote. Hata president wetu tulimchagua, tunamtakia aende apumzike vizuri, lakini awachane na sisi tuchague yule mtu tunataka. Siko namna hiyo? Na si mumeamua ile mtu mnataka? Si ni huyu? Huyu wetagwo Ruto, huyu warĩithagia ngũkũ, ũyũ ũramenwo, ũyũ ũraigĩrĩrwo igenyo, nĩwe mũrenda? Ona agirio gũthiĩ Uganda, ona atunywo thigari, nĩ akũhota kana ndakũhota? Nĩ akũhota kana ndakũhota? Tũrenda atĩrĩrĩ andũ aitũ, tũthure mũndũ wanararĩra. Arĩa ũngĩmoria rĩ ũhoro wa kũrarĩra rĩ, moragia atĩ kaĩ mbici ĩrathiĩte rũtha, tondũ matirĩ meka atĩa. Tũrenda mũndũ wanakuo nĩ matatũ, mũndũ wanathiĩ akahingĩrwo nyũmba, eh? Arĩa matirĩ mahingĩrwo nyũmba, matirĩ makombora nyũmba, matiũĩ thĩna wa mũndũ nĩ ũrĩkũ, ndeto cianyu matingĩciĩhota. Nĩ mũkwenda ndũgame na njamba ĩno? Nĩ mũrakenire yahe wĩra? Ndĩmũrũgamĩrĩre? Nĩ ngũhota? Kũrĩ maũndũ manyu mangĩhĩtana ndĩ hau? Eh? Andũ aitũ nĩ makaumĩra. Harambee! Harambee! Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Sakaja rĩ, nĩ mũĩ etagwo ithe wa Mbũi? Nĩ mũĩ etagwo ithe wa Mbũi ũyũ? Ũyũ mwanake ũyũ rĩ, thikĩrĩria, unajua ile tumesikizana, si nyinyi ni watu ya bottom up? Lazima mkubali tuchague governor wa bottom up, ndio ile maneno tumesikizana na yeye inafanyi, kwa sababu mkichagua yule wa kuzimia mambo ya bottom up hajui. Huyu Sakaja ndiye wa laini ya bottom up, na tumekubaliana na yeye. Huyu Sakaja akipata kiti ya governor, hii askari ya Kanjo arudishe training, wafundishwe kukaa na wananchi. Tumekubaliana. Namba pili, tumekubaliana na yeye hii maleseni mingi aweke leseni moja, si ndio? Na tumemwambia mambo ya kuchukua akina mama na kuweka kwa lori ya Kanjo haiwezekani. Hiyo ni maneno haiwezekani. Tumekubaliana. Ya mwisho, hawa polisi ya Kiganjo, hawa ya blue tumekubaliana, na hawa ya AP tumeongea. Hata hao wameumia kama nyinyi. Tangu Mwai Kibaki alienda kupumzika, hawajaongezewa mshahara, mambo yao haijaangaliwa. Tumekubaliana hao ni dada zetu na ni ndugu zetu, tuwatengenezee mshahara, lakini pia tumekubaliana ya kwamba wakiongezwa mshahara wawachane na nyinyi mfanye biashara. Tumekubaliana na hao, kazi yao ni kulinda wafanyabiashara na biashara, sio kuhangaisha nyinyi. Tumekubaliana na hao, wakikutana na wewe usiku wakuweke kwa gari, sio wakupeleke polisi, wakupeleke mpaka nyumbani kwa bibi yako, wahakikishe umefika nyumbani. Tumekubaliana. Harambee! Nĩ mũgũthura mũjumbe wa UDA etagwo atĩa? Eh? Etagwo atĩa? Njoro? Eh? Mũjumbe wa UDA nĩ woyũ ũrĩ haha? Ũyũ hau nĩ hega? Ũyũ nĩwe mũrenda? Asante. Nĩ mũgũthura women rep witũ wa UDA etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ũrĩa ũrĩ harĩa nĩ worĩa? Nĩ hau, nĩ hega hau, nĩ hega.
Nĩ tũgũthura seneta witũ wa UDA wĩtagwo Bishop Margaret Wanjiru. Nĩ tũkũmũthura. AMCA etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ũyũ nĩ hega. Nĩ twaiguithania, tumekubaliana kutoka juu mpaka chini, kutoka juu mpaka chini. President anaitwa nani? Anaitwa nani? Governor anaitwa nani? Senator anaitwa nani? Na women rep anaitwa nani? MP anaitwa nani? MC anaitwa nani? Nege yako. Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko na gavana wa Machakos County anaitwa Alfred Mutua.
Watu wa Kamulu oye! Unajua nyinyi majirani wangu hapa, si ndio? Si kuna Wakamba wengi hapa na jamaa wangu kutoka Kisii na Waluhya na wengine wengi hapa, si ndio? Na Ado Amaito Tigo. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba maisha katika nchi yetu ya Kenya yamekuwa magumu. Siku hizi unakopa ndio uende ukalipe mkopo, kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Wale jamaa wa kuzimia, si nilikuwa huko, hawana mpango mwingine wa Kenya, wanataka kuendeleza Kenya vile imeendelezwa na ile serikali iko, kumaanisha ya kwamba maisha yako hayatabadilika, maisha yataendelea tu vile vile. Tukumbuke ya kwamba umaskini hujui ukabila, haujui Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, Mluhya, haijui Msomali. Umaskini ni umaskini, si ndio? Kwa hivyo tunataka tujichagulie sisi mahali sisi wenyewe tutaendelea vizuri. Jambo la pili ni hili, kila mtu anapaswa kuwa na nyumba yake. Hivi sasa ukienda kuangalia mortgage Kenya imepanda sana, inakuwa ngumu ukienda kupata mkopo. Serikali ya Kenya Kwanza ni chini ya William Ruto itahakikisha mpango kama vile amesema, ile rent unalipa ndio itakuwa kama mortgage. Baada ya miaka 10, 15 nyumba inakuwa yako, inakuwa unaweza peleka watoto, nyumba ni yako, maisha yako yanaendelea vizuri. Jambo lingine la muhimu ni kwamba hivi Kenya yetu imekopa sana. Unajua ya kwamba kama kuna mama mjamzito hivi sasa, huyo mtoto wake, mtoto wa mtoto, huyo mtoto hajazaliwa, wa mtoto wa mtoto, bado atakuwa analipa ile mikopo tumekopa leo. Na hawa watu wa Azimio wanataka kuendelea kukopa, wanaendelea kukopa, waseme wajenge viwanda kubwa kubwa, lakini sisi tunasema hatutaki mikopo, tunataka pesa zetu ziende katika hali ya ajira ya vijana katika nchi yetu ya Kenya. Mnanipata? Mnajua huyu kijana anaitwa Sakaja? Mimi ni gavana muhula wa pili na najua ya kwamba nimefanya kazi vizuri Machakos, si ndio? Nairobi nataka mtu mwenye akili, anajua kujipanga, na mimi nitampigia na watu wangu watampigia huyu kijana anaitwa Sakaja kura, sababu huyu ataendeleza maisha yetu Nairobi. Mtamchagua Sakaja? Chagua Sakaja. Na huyu hasla, huyu hasla, si ndio? Wacha niwaambie kitu. Huyu hasla, wacha niwaambie, huyu hasla sio jamaa tu mzuri kwa siasa, hata yeye kama binadamu ni mtu mwenye roho nzuri. Yeye anataka, alilelewa na shida kama zile zetu, anataka maisha yako yawe mazuri, ndio anajiita hasa. Mtamchagua? Mtampigia kura? Mtaambia wengine? Hebu nione kwa mkono. Asante na Mungu awabariki.
Haya, tuko na muungwana anaitwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Kamulu, hamjambo? Hamjambo tena. Leo tumefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu, tunataka kuwaomba na kuwashauri. Tarehe 9 mwezi wa 8 mpango ya kubadilisha nchi yetu. Tuko na mpango wa kupiga kura ambayo itateremsha bei ya unga. Mpango ambao kura utakayopiga itapunguza bei ya maisha yetu. For over 40 years sasa, hata bei ya chumvi kwa serikali ya Uhuru imepanda. Watu wanaumia na yeye hajui.
Anaambia Wakenya atamejenga barabara za ghorofa. Barabara za ghorofa asilete ajira kwa nyinyi vijana. Tunataka kuleta pesa hapa mashinani ili ibadilishe maisha yetu. Sisi kama Kenya Kwanza tunabishana na yule mzee wa kuzimia, na ajenda yake ni kuendesha Kenya vile Uhuru amekuwa. Kwa hivyo yeye akiingia, madeni itapanda, bei ya mafuta itapanda, bei ya unga itapanda, bei ya school fees itapanda, bei ya healthcare itapanda. Yeye anasema lazima aendelee vile rais anayestaafu anafanya. Sisi kama wana Kenya Kwanza, tukiongozwa na huyu captain wetu Hustler na huyu naibu wake, tumesema lazima mwananchi wa kawaida ndiye awe the basis of our politics and the basis of our future. Kwa hivyo ndugu zetu, ile kura ya tarehe 9 sio kura ya kawaida. Tunataka kumpigia mtu mwenye ukimwambia ulilala njaa anaelewa, sio ule ukisema ulilala njaa anasema ulikataa kula kwa nini? Hajui kama huwezi kosa chakula. Hiyo ndiyo mabadiliko tunataka. La mwisho, tarehe 9 ikifika, hatutapita bila kura yenu na hatutabadilisha maisha yenu bila kushinda. Huyo mzee wa kitendawili ni project, na mtu akiwa project atakuwa stooge. Mtu akiwa stooge anakuwa puppet, na akiingia kama puppet atakuwa anafinyiwa remote, anaruka vile wale wamemleta wanataka. Tunataka serikali yenye nakuelewa, inaelewa shida yako na inatatua shida yako. Asante na Mungu awabariki.
Si tumekubaliana tunachagua gavana ambaye anaelewa bottom up? Yule ataanza kupanga na ajira ya hawa vijana na ataanza kupanga biashara ya hawa watu wa chini. Huyu Mheshimiwa Sakaja anatosha ama hatoshi? Wapi nduru ya Johnson Sakaja?
Haya, Kamulu, tusalimiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikisema Ruto unasema siku zote. Ruto, Ruto, Sakaja kabisa. Mungu awabariki. Leo hii tumefurahi kufika hapa. Your Excellency, hawa watu wa Kamulu wamesahaulika sana katika Nairobi yetu. Kuna watu wanafikiria watu wa Kamulu wako Machakos, na ni watu wa Nairobi. Mimi nawashukuru kwanza kwa sababu ni nyinyi mlinifikisha kiti ya seneta. Asanteni sana, na nimekuwa nikiwatetea, lakini hiyo kiti nimeona nahitaji tufanye kitu moja. Tulieni. Mimi naomba watu wa Kamulu tufanye kitu moja. Super senator tubadilishe ikuwe super governor, ili mimi niweze kuja hapa kuwahudumia mwenyewe hapa live live. Wamama wetu wanaumia kwa masoko. Tumesema tunatengeneza soko 20 Nairobi. Hapa kwa hizi soko hata hakuna choo. Wamama wakihitaji kutumia choo wanaingia kwa ploti za wenyewe. Mimi nitawajengea choo kwa hizi soko zetu, tuwajengee soko mzuri yenye iko na taa, iko na stima, iko na maji. Your Excellency, hapa Kamulu maji ni ile maji ya chumvi chumvi. Si ni kweli? Si maji iko namna hiyo? Kazi ya kuleta maji ni kazi ya county government. Mimi mkinicheki, si mimi ni kijana naweza hiyo kazi, nitawatengenezea hiyo. Your Excellency, hapa tuko na shule inaitwa Adhi Primary iko kule juu, na tuko na Ng'undu Primary hapa. Watoto wetu tunataka mnisikize. Watoto wetu ambao wanaenda kwa shule, kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Nilipeleka Deputy President pahali tumeanzisha project Dagoretti. Kila mtoto Nairobi hii atakuwa anapata chakula akienda shuleni ambayo imeprovidiwa na county government. Na hiyo chakula serikali yangu na ndugu yangu Njoroge Muchiri tutahakikisha ya kwamba watoto wetu wanakula ili wakae shule. Haiwezi kuwa Nairobi kuna watoto wengi hawaendi shule kuliko Turkana County. Watoto wetu pia wanahitaji kupata masomo ambayo ni thabiti. Wale watu wanaitwa NMS, mnawajua? Walikuja hapo wakajifanya wamejenga hospitali. Your Excellency, hakuna kitu kwa hiyo hospitali. Hakuna dawa, hakuna madaktari. Lazima ajue hospitali sio nyumba peke yake.
Hospitali ni madawa, hospitali ni madaktari, wananchi wetu wahudumiwe vizuri. Vile rais amesema mambo ya NHIF huku Nairobi tutaongeza kwa hiyo NHIF kwa mahospitali zetu tukuwe na Sakaja Care, si ndio hiyo? Mtu wa Nairobi akienda kwa hospitali yoyote hata alipishwa hata shilingi moja kwa hospitali za county government yetu. Your Excellency, hawa vijana, vijana mpo? Mavijana mpo? Si mnacheki mimi ni kijana kama nyinyi? Mimi ni kijana kama nyinyi, nimezaliwa Nairobi hii Ngara. Ni vile tu nimepata nafasi na nikapenya na chum zangu. Mimi nitahakikisha vijana wetu tupate nafasi pia, ili nyinyi pia muweze kufika pahali tumefika. Sasa mkituangalia na wale ambao tunapigana nao, wale ambao tunashindana nao, nani anaelewa Nairobi, sisi ama hao? Nairobi mnataka nani? Mnataka nani? Mnataka nani? Huku Ruai, huku Kamulu, mabarabara za kuingia ndani hazijatengenezwa na kaunti. Ukweli uongo? Hizi mabarabara za kuingia ndani zimewahi tengenezwa hata kilomita 1? Hiyo kazi mimi nitawafanyia kama gavana wenu, na ndio maana mimi nawaomba, kwa sababu nikiwaangalia sisi watu wa Nairobi tuko na kabila zote. Iko njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, iko ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wakisii, iko njaa, iko ukosefu ya maji, iko pothole ya Wakamba tofauti na ya mtu mwingine. Ile uchungu Mama Njeri anasikia saa ile mtoto apate chakula ni sawa na Mama Nafula, si ni kweli? So ndo naambia wenzetu, Nairobi haitafuti gavana Mluya, Nairobi haitafuti gavana Mkikuyu, Nairobi haitafuti gavana Mkamba, inatafuta gavana Mnairobi ambaye atatumikia kila mtu wa Nairobi bila ubaguzi. Wangapi mtasimama na mimi? Wangapi mtasimama na mimi nione wale wako huko nyuma? Tuko pamoja. Sasa mimi nilitafuta ndugu yangu ambaye anaitwa Njoroge Muchiri. Njoroge Muchiri ndio atakuwa deputy governor wa Nairobi, nyinyi mkitupatia kura. Na huyu Njoroge Muchiri, si mnamuona? Huyu anakaa ni mwoga, anakaa mtu ya kujiuzulu kwa mwaka moja, anakaa mtu mwenye atatoroka kazi. Huyu hatakuwa deputy governor wa kusoma gazeti na kukunywa chai kwa ofisi. Huyu atakuwa deputy governor ambaye atakuwa ako na docket yake, mambo ya masoko, mambo ya malicense, mambo ya biashara. Na vile Rigathi Gachagua wa deputy president has said, watu wa Kanjo wakikuja kwenu watakuwa wanauliza biashara yako iko aje, tukusaidie namna gani? Sio kunyanyasa watu wa Nairobi. Hiyo kunyanyaswa itaisha. Kuweka akina mama kwa Mariamu kwa sababu ya shilingi 50. KRA watawacha kuchukua taxes Nairobi hii. Wakati county government ilikuwa inachukua tax ilikuwa 13 billion. KRA wameingia na ma GSU na marisasi imeshuka hata ifiki 8 billion. Wananchi wa Nairobi tumekata kauli. Tutasupport Hustler number 1. Tutasupport William Ruto. Wapi kura ya Hustler? Haya, mimi nawaomba watu wangu, kama mnapigia William Ruto kura na mnapigia Sakaja kura, tafadhali mupigie Bishop Margaret Wanjiru kura kiti ya seneta, na munipatie mama miradi, mama kuku kienyeji ambaye ako hapa, mumpatie kura ya women rep. Sawa sawa. Huyu mheshimiwa Njoro ni rafiki yangu sana. Njoro nilikuwa naye kwa bunge na tulifanya kazi. Mtapatia Njoro kura na Karis. Mungu awabariki. Wacha Njoroge Muchiri awasalimie ili musikie sauti yake.
Watu wa Kamulu hamjambo? Hamjambo tena, tusalimiane hivi, tusalimiane, tusalimiane nyote, tusalimiane. Mimi ndio mmesikia naitwa Njoroge Muchiri, na mimi ndio nitakuwa nikishirikiana na Governor Sakaja kuleta maendeleo katika Kamulu na Nairobi yote. Na mimi kazi yangu na uzoefu wangu ni wa hali ya kudhibiti pesa na kufanya kazi na pesa. Nimetoka katika sekta ya benki. Kwa hivyo tutashirikiana, tujenge kaunti yetu, tujenge maendeleo na tuende mbele. Mtatupatia kura? Mtapatia Hustler kura? Hebu nione, nione, nione hivyo, nione, nione. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mama miradi.
County Nairobi Woman Rep. Na waomba wakaaji wa Kamulu, mutanishikilia. Mokonyi Terera na Mokonyi Tabaru. Wacha wale wanasema Mama Omanga, Mama Omanga, Mama Omanga. Hii kiti ya Mama County inapata milioni 120 kila mwaka. Kwa hii miaka 5 imepata shilingi milioni 600. Pesa ambayo inafaa kusaidia kina mama wetu biashara ndogo ndogo, vijana wetu wakuje wainue biashara yao. Hapa Kamulu mmepata hiyo pesa? Mmepata hiyo pesa? Ndio nawaomba watu wa Kamulu tutembee pamoja kwa hii serikali ya Hustler. Mimi nikiingia ile ofisi, mimi ni mama mjakazi, ninataka kuwafanyia kazi. Kwa hivyo ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, tunasema ni suti kutoka kwa Chief Hustler, tuende Governor Sakaja, Senator Margaret Wanjiru, Women Rep ni kuku yenu ya kienyeji, tuende MP Manjoro, tumalizie Karis kama MCA. Tuko pamoja? Haya, nataka nikisema harambee tuseme UDA. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi, nataka mfanye na swag, pesa mfukoni. Tuko pamoja? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Rais wetu wapi? Sema juu kabisa. Rais wetu ni nani? Haya, asante sana. Sisi tuko hapa sababu ya chama yetu ya Kenya Kwanza. Na tunasema hivi, ukipatia John Njoroge kura yako, umejipatia basari ya watoto wako wasome. Ni sawa sawa? Ukipatia serikali ya UDA kura yako, utatengeneza barabara za Kamulu ziwe na lami. Tumekubaliana? Si ndio? Sasa tunasema kama wana wa UDA, tunajua vijana hawana ajira, na tulikuwa na kazi ya National Youth Service. Tungetaka rais akiingia arudishe hiyo kazi, vijana wetu kwanza wapate ajira. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja hapo? Ya patatu, nataka kumwambia hivi. Mnaona mdosi? Mkikosa kupatia mdosi watu wa kufanya kazi na chama yake, ataenda kuzama pale. Kwa hivyo ni lazima wakati huu watu wa Kamulu, kutoka gavana mpaka chini, iwe ni UDA, sawa sawa? Iwe ni nini? Hiyo kitu mnasikia sijui ya independent, hiyo tukatae. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sababu mtu wa independent hapati kamati akienda bunge. Mtu wa independent akienda pale National County Assembly hapati nini? Hapati kamati. Kwa hivyo hatamsaidia. Kwa hivyo mimi nataka nikimaliza hapa, kuna jamaa anaitwa Boniface, tulikuwa tunashindana naye na chama hii, amsalimie na aseme mko pamoja.
Kamulu eh! Kamulu ah! Mimi niko na jambo moja peke yake. Si mnajua tulishindana na Njoro? Si mnajua alinilima? Ukilimwa lazima usalimu amri, si ndio? Lakini sababu mimi ni wa hii team, tuunge mkono mdosi Chief Hustler William Samoei Ruto, si ndio? Wa pili, Anaitwa Sakaja Johnson na deputy wake anaitwa Njoroge Muchiri. Sawa sawa. Watatu anaitwa Bishop Margaret Wanjiru kama seneta wetu. Wanne anaitwa Mama Miradi Millicent Nyaboke Omanga. Watano niko sure. Najua hii ilikuwa ngome yetu, si ndio? Na mimi niko nyuma ya Njoroge kama mbunge wangu. Sawa sawa. Wa mwisho kabisa niko na bro yangu hapa anaitwa Kari.